Mambo vipi mwana United, karibu sana kwenye update za siku ya leo kuwahusu Red Devils Manchester United. Taarifa kutoka ESPN zinaripoti kwamba mameneja watatu wanafanyiwa tathmini ili kuweza kuchukua nafasi ya Erik Ten Hag kama atakuwa anaondolewa ndani ya United. Mameneja wanaotajwa ni meneja wa sasa Brighton, Roberto De Zerbi ambaye imekuwa ni kawaida kutajwa kwa siku za hivi karibuni, lakini jina jipya kabisa ni meneja wa Brentford, huyu si mwingine ni Thomas Frank, pamoja na meneja wa Simba watatu Gareth Southgate ambaye pia ametajwa. Kwa hiyo hawa ni mameneja watatu ambao inaelezwa Manchester wanawafanyia tathmini ili kuweza kuangalia nafasi ya kuwaajiri kama atakuwa anaondoshwa Erik Ten Hag. Na taarifa hizi zimekuwa za mwendelezo kwa takriban siku 5-6 tangu kupoteza mechi mbili mfululizo, mechi dhidi ya Fulham pale OT, lakini pia mechi dhidi ya Manchester City kwenye dimba la Etihad. Taarifa zimekuwa nyingi sana za kuondoshwa kwa Erik Ten Hag. Sasa ripoti nyingi za siku ya leo zimewataja mameneja hao watatu kwamba wanafanyiwa tathmini ya kuweza kuja kuiongoza Manchester United. Sijui wewe mdau, mshabiki, unalitazama hili kwenye jicho gani? Lakini na kwenye tathmini yangu naona kuna nusu kwa nusu. Wengi wanafikiri ni wakati bado wa kuendelea kumbakisha Eriki, wengine wakiamini kwamba ni wakati wa kumuondosha Erik Ten Hag. Hii ni taarifa ambayo itakuwa inaendelea kuwepo mpaka nafikiri msimu huu kumalizika. Lakini taarifa nyingine ambayo leo hii ipo inamhusu Thomas Tuchel, meneja wa Bayern Munich, ambaye inaelezwa kwamba anafikiria kuweza kurejea kwenye klabu ya soka ya Chelsea ambayo alifanikiwa nayo na kupata ubingwa wa Champions League, lakini malengo yake makubwa na mkakati wake mkubwa ni yeye kuweza kujiunga na Manchester United, na haya ni matamanio yake. Tusubiri kuona. Pia Thomas Tuchel ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitajwa katika orodha ya walimu wengi au mameneja wengi ambao huenda wakapata nafasi ya kuja kuifundisha United, na kwa sasa tetesi zikiwa ni nyingi zaidi. Lakini tukibakia kwenye jambo hilo hilo la mwalimu au meneja wa United, taarifa kutoka Team Talk wanaripoti kwamba viongozi wa Manchester wanafanya majadiliano ya kuweza kuangalia kumteua Thiago Motta kuwa meneja mpya wa United. Ukiachana na De Zerbi, ukiachana na Thomas Frank, Gareth Southgate ambao wametajwa, Tuchel ambaye anajipigia upatu, yuko Nagelsmann ambaye anajipigia upatu, lakini taarifa ya Talksport wanaripoti kwamba viongozi wa Manchester wanafanya majadiliano ya ndani ya kuweza kumteua Thiago Motta, meneja wa sasa wa klabu ya Bologna pale nchini Italia. Utamkumbuka huyu bwana alipita FC Barca, moja kati ya viungo mahiri kabisa, lakini alikipiga na PSG, alikipiga na International Milani, alicheza Atletico Madrid, alafu pale Italia amefundisha Genoa, ameifundisha Spezia na sasa akifundisha Bologna. Ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa makocha bora kabisa wenye umri mdogo kwa sasa barani Ulaya, akiwa na umri wa miaka 41. Wanaomjua wanajua alivyokuwa anakichafua Thiago Motta. Kwa hiyo ni meneja ambaye pia kwa taarifa iliyopo Manchester wanamwangazia ili kumpa nafasi ya kuja kuifundisha Manchester United. Lakini taarifa nzuri iliyopo pia nyingine siku ya leo, ukiachana mambo ya meneja, kutokana na majeruhi wengi na wachezaji wengi kupata majeraha, Manchester imekuwa ikiwapandisha vijana wadogo kutoka timu za vijana kwenda kujiunga na timu kubwa. Sasa wakati huu Benedetto Mantato amepata nafasi ya kupelekwa kwenye kikosi cha wakubwa na amekuwa na train na timu ya wakubwa kwa hizi siku kadhaa, na hii ni kuweza kumjenga zaidi na kuwa tayari kuweza kuitumikia United ya wakubwa, na inaelezwa kwamba Manchester wanaangalia uwezekano wa kuweza kumpa mkataba wa professional mchezaji huyu ambaye ana umri wa miaka 16 na amekuwa akikitumikia kikosi cha vijana cha Manchester United. Lakini taarifa nyingine kutoka Give Me Sports zinaeleza kwamba Man United wataachana na mpango wa kumfikiria Victor Osimhen pamoja na Harry Kane na kwenda kumsajili mshambuliaji au winga Joshua Zirkzee kutoka klabu ya Bologna. Joshua anapatikana kwa bei ambayo Inaonekana huenda ikawa ni rahisi kwa Manchester, tofauti na kufikiria Harry Kane ambaye yuko Bayern Munich, jambo ambalo linaonekana litakuwa gumu, lakini pia kumpata Victor kutoka Napoli ni gharama inatajwa paundi milioni 110 ili kuweza kumpata mshambuliaji huyu wa Kinigeria. Kwa hiyo itahitajika kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kufanya usajili huo. Ndio maana Manchester, kwa taarifa zilizopo, watakuwa wanaangalia namna ya kuweza kumtafuta mchezaji mwenye gharama ya kawaida, lakini awe na ubora zaidi katika kuisaidia Manchester United. Taarifa nyingine siku ya leo ni kutoka Manchester Evening, lakini ikiripotiwa pia na Sky Sports ikieleza United inataka kuachana na wachezaji wake 21 ili kuweza kujijenga upya, kwenda sokoni kusajili nyota wapya, lakini pia kwenda kwenye timu za vijana kwenda kuchukua nyota na kuwapeleka kikosi cha kwanza, ambapo umeona wachezaji wengi wakiwa wanapelekwa kwa sasa kwenye timu A. Nyota wanaotajwa kuweza kuondoshwa kwenye dirisha kubwa la majira ya sama ni goalkeeper Tom Heaton ambaye mkataba wake unakwisha, Raphael Varane ambaye pia mkataba wake unakwisha tarehe 30 Juni, Wan Bissaka amesaliwa na mwaka mmoja, inaelezwa ataondoshwa. Victor Lindelof anaelezwa ataondoshwa, amebakia na mwaka mmoja kwenye mkataba. John Evans tarehe 30 ya Juni mkataba wake utakuwa unaisha. Harry Maguire anatajwa pia, Casemiro, Eriksen ambaye inaelezwa Ajax walikuwa tayari kumrejesha, lakini pia klabu ya Brentford ambako alicheza baada ya kutoka kwenye matatizo ni klabu ambayo pia inatajwa inamhitaji. Sofiani Amrabat ambaye yuko kwa mkopo inaelezwa pia ataondoshwa. Scott ambaye msimu uliopita alitakiwa na vilabu kadhaa lakini ilishindikana. Antoine Martial majeruhi, lakini mkataba wake pia unafika mwisho mwezi Juni na huyu tayari ni rasmi atakuwa anaondoka Manchester. Marcus Rashford pia anatajwa, sehemu pekee ambako anahusishwa nako ni PSG, haijulikani itakuwaje. Lakini yuko Antony ambaye kwa siku za karibuni taarifa ni kwamba United watakuwa tayari kupokea kiasi cha paundi angalau milioni 40 mpaka 50 kuweza kumruhusu nyota huyu waliyemsajili kwa dau la paundi milioni 85. Lakini bwana mdogo Omar Forson anatajwa kupelekwa nje kwa mkopo. Hali kadhalika Amadi ni nyota mwingine ambao inaelezwa Manchester watakuwa tayari kuachana naye kwenye dirisha kubwa. Lakini yuko bwana mdogo ambaye yuko kwa mkopo nchini Hispania, si mwingine Facundo. Pia wanataja kwamba ni nyota mwingine ambaye Manchester itakuwa tayari kuweza kumwondosha. Don van de Beek pia amehusika kwenye listi hii ya kuweza kuachwa. Hannibal Mejbri nyota wa Kitunisia mwenye miaka 20 akiwa kule Sevilla, bado mkopo pia haujakuwa mzuri kwake, anatajwa ni mchezaji mwingine ambaye Manchester itakuwa tayari kumuoffload. Jadon Malik Sancho yuko kwa mkopo Borussia, ni mchezaji mwingine ambaye anatajwa Manchester itakuwa tayari kuweza kuachana naye. Lakini Brandon Williams ni mchezaji ambaye pia Manchester United wanatajwa wataachana naye katika dirisha kubwa la majira ya sama. Kwa hiyo hawa ni wachezaji 21 ambao Manchester Evening imeripoti na taarifa pia Sky ikiripoti watakuwa wanaachwa na United. Lakini taarifa nyingine ambayo pia ipo siku ya leo ni kwamba Manchester hawana haraka ya kuweza kusaini mkataba mpya na kiungo Kobbie Mainoo ambaye mkataba wake wa sasa unamalizika 2027, lakini Manchester inataka kuongeza na kufikia mpaka 2029, lakini pia kumuongezea mshahara kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa mishahara midogo kwa sasa ndani ya Manchester United. Kwa hiyo wanataka kuhakikisha wanamuongezea muda na kumfanya kuwa mmoja kati ya wachezaji muhimu wa Manchester, ikielezwa Eric akibakia, Eric akiondoka, Kobbie Mainoo ni katika plani za klabu au plani za taasisi za muda mrefu. Yani huu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaangaliwa kwenye project inayokuja ya Manchester United. Haitojalisha Erik Ten Hag meneja wa sasa atasalia ama ataondoka, Kobbie Mainoo ataendelea kubaki katika klabu ya Manchester United.